Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na aliyewahi kuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, raia wa Msumbiji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba Januari 2019 na akadumu kwa muda wa mwaka mmoja na nusu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Yani aliweza kumalizia ule nusu msimu ambao ni 2019 2020, bila kusahau msimu wa mwaka 2020 2021 akaweza kuitumikia Simba Sports Club. Lakini huo mwaka uliweza kuwa ni mwaka mkubwa sana kwa mchezaji Luis Jose Miquissone kwa sababu aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu na kupelekea vigogo wa soka barani Afrika Al Ahly kumsajili mchezaji huyu. Lakini mpaka sasa unavyoambiwa mchezaji huyu mambo yamekwenda ndivyo sivyo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, na tayari ameonyesha nia ya kutaka kurejea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. E bwana, kabla tujaendelea mbali, kwa wewe, kwa mtazamo wako unampa nini? Unaongelea vipi kuhusiana na Luis Miquissone kutaka kurejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Kama ni mdau wa soka unalipongeza vipi hilo? Kisha wewe kwa upande wako unalipokea vipi? Siku ya leo tutakwenda kukujuza alichokisema bwana Luis Jose Miquissone kuhusiana na kurejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na tutakwambia nini ambacho wekundu wa Msimbazi wameweza kukisema baada ya Luis Jose Miquissone kuonyesha mapenzi ya kutaka kurejea tena katika kikosi cha Simba Sports Club. Ifahamike kwa sasa tunaona nchi nyingi zimeweza kusimamisha ligi zao kupisha mashindano ya kimataifa, lakini kwa mchezaji Luis Jose Miquissone baada ya kurejea nchini kwao Msumbiji, tunaona alipata wasaa wa kucheza na kikosi cha timu ya taifa, lakini aliweza kupata wasaa wa kuulizwa maswali na waandishi wa habari wa nchini kwao Msumbiji. Luis Jose Miquissone kwa upande wake ameweza kuonyesha hisia kubwa kwa klabu ya soka ya Simba na kuona ni miongoni mwa klabu ambayo iliweza kumtambulisha. Safari ya Miquissone ya kucheza soka la kulipwa alianzia katika klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini hakuonyesha kiwango safi chini ya kocha Pisto na akamtoa kwa mkopo katika klabu ya UD Songo ya mchini Msumbiji, na Simba waliweza kumuona katika mchezo wa Simba dhidi ya UD Songo na wakaweza kuvutiwa na kiwango chake, kisha kwenda kumsajili kule Mamelodi Sundowns katika klabu ambayo inashiriki ligi kuu Afrika Kusini. Baada ya hapo akawasha moto mbaya katika ligi ya mabingwa barani Afrika na Al Ahly wakaweza kumnasa. Miquissone anasema hivi: yes, akimaanisha ndiyo, niliondoka kwa amani, walinipa baraka zote, kwa hiyo Simba kwangu ni kama familia iliyonilea vizuri sana. Nilifika pale nikiwa na kipaji lakini sikuwa na jina kubwa. Waliniamini wakanipa nafasi nikaonyesha nilicho nacho. Naweza kusema kwangu walikuwa walezi bora. Unajua Simba ni timu kubwa sana kwenye ukanda huu wa cecafa, kwahiyo ukicheza Simba na wakakuamini ni jambo la kujivunia sana. Yes, ndiyo timu niliyocheza kwa mafanikio makubwa, wamenifanya nicheze makundi na robo fainali ya CAF Champions League barani Afrika. Sikuwahi kucheza kabla, kwahiyo walinipa kitu kipya kwenye maisha yangu ya soka. Kuhusu pengo langu kuzibika pale inawezekana tu kwa sababu mimi sio mchezaji bora wa muda wote pale Simba, ina maana kuna watu wanaweza kuliziba pengo langu. Walipita na mimi nilipoenda nikaziba nafasi zao. Kwahiyo naamini kama walikuwa na jicho la kuniona mimi na kunisajili, basi mpaka sasa washasajili mchezaji wa kuziba pengo langu na huenda akatimiza majukumu ya Simba vizuri kuliko hata mimi. Miquissone anasema hivi: Simba ni familia yangu, najua mashabiki wananipenda sana, watanipokea ikitokea nataka kurudi, naamini nitarudi Simba siku moja, nitarudi Simba siku moja. Huyo ni Luis Jose Miquissone akijaribu kuongelea hisia zake za kurejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mara baada ya uongozi wa Simba kusikia taarifa hizo, wameweza kufunguka na kusema kwamba wanamkaribisha tena Luis Jose Miquissone kwa sababu ni mmoja wa wachezaji mashuhuri ambao waliweza kuipa Simba mafanikio makubwa, lakini kutokana na hela ambayo iliweza kuwekwa mezani, basi kwa namna moja nyingine Luis Jose Miquissone akaweza kuuzwa. Na ukiangalia kwa sasa Luis Jose Miquissone anakadiriwa kulipwa mshahara wa kiasi cha shilingi milioni 120 kwa mwezi. Ni fedha nyingi hizo ambazo anazivuna kule Al Ahly. Kwahiyo kwa upande mwingine Miquissone huenda akarejea tena ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tunashuhudia baadhi ya wachezaji wa Simba mara nyingi wanafanya vizuri katika kikosi cha Simba, na baada ya hapo wakishauzwa wanashindwa kufanya vizuri, kisha wanarejea tena Msimbazi. Tunanukuu mchezaji anayefahamika kwa jina la Emmanuel Arnold Okwi aliyekupita katika mikono ya Simba, akauzwa, akauzwa tena, akarudi, akauzwa, akauzwa tena. Kwa hiyo hii ni ishara mojawapo kwamba Miquissone anataka kurejea tena ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hebu bariki kama wewe ni mtazamaji, mpenzi mfuatiliaji, bariki ujio wa mchezaji Luis Jose Miquissone ndani ya kikosi cha Simba Sports Club tena. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.